إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على خير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، وهو أول أفضل من الأنبياء وآخر من الأنبياء وخاتم المرسلين، صلى الله عليه وآله وصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة أخرى.
Wa alaykum salam.
Ndugu zangu Waislamu, katika kikao hichi muhimu ambacho kimeitwa kongamano la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza kabisa tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na akatujalia kufikia hapa ambapo tulikuwa tumepanga, na alhamdulillah tumefika tukiwa salama. Tunamwomba Allah atujalie tumalize kikao chetu hichi katika hali ya usalama na atupe mafanikio ya yale ambayo tunayazungumza inshallah. Namtakia rehema kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam.
ambaye kiongozi wetu ndiye aliyekuja kutufundisha dini, na tumemuona kwamba ni kutoka kwenye kabila la Makuraish, akiwa naye ni Mquraish. Mtume huyu ni wa mwanzo katika kuumbwa na Allah kabla hajaumba ulimwengu. Allah alimuumba mtume huyu nuru yake, lakini Allah akamfanya awe mwisho wa mitume kudhihiri ulimwenguni kwa ajili ya mafundisho, kwa sababu mafundisho yake yeye yatakuwa na ukamilifu mpaka dunia itakapomalizika, na hayatakuwa na doa mpaka dunia itakapomalizika. Kwa hivyo mimi nimepewa mada ngumu ya lengo la funga. Nitalizungumza kwa kadiri ya sehemu ndogo ya elimu kidogo nilionayo, na hatimaye tutachangia na mawazo, kwa sababu kongamano baadaye ni kusaidiana, kila mmoja kutoa fikra yake alionayo. Kwa hivyo mimi nitazungumza dakika kidogo, tuwezekana ikawa 10 au 15, halafu tena tuendelee na harakati. Ndugu zangu katika imani, lengo la funga ni lile kuu ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea kwenye Qur'ani, kwenye sura ya pili aya 183. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kama alivyoelezwa maneno haya mwanzo, tafsiri yake kwa ufupi, mimi nazungumza huko mwisho zaidi, tattaqun. Allah akatuzungumzia uchamungu, enyi mlioamini mumefaradhishiwa kufunga ama mumewajibishiwa kufunga Kama vile ambavyo wamewajibishiwa kufunga kabla yenu nyinyi, yani nyumati zilizopita kabla umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nazo zilifaradhishiwa kufunga, na lengo la funga ikawa la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Kwa hivyo lengo la funga ni kujiandaa kuelekea kuwa wacha Mungu. Ndivyo eh? Ndivyo hivyo eh? Kwa maana hiyo sisi hapa tunataka kuingia kwenye chuo. Funga maana yake ni chuo, toka darasa ndogo ndogo, madarasa madogo ya miezi ya kawaida. Allahu Akbar! Kumbe Mwenyezi Mungu ni utukufu wake ni mkubwa, hali ya kuwa wanadamu mpaka kwanza tukae tufikirie ndio tupate. Yaani mtoto anaanza darasa la kwanza mpaka anafika darasa la 12, ndio form 4 eh? Anatumia miaka mingapi? 12, si ndio? Kumbe sisi na sisi Mungu alivyotupangia ndani ya mwaka mmoja tutembee ndani ya miezi 11 katika hali ya kawaida ya kujizoesha darasa moja moja kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la 11. Unapofikia mwezi wa Ramadhani, iwe ndo mwezi wetu wa 12, tupate uchamungu. Kwa hivyo anahesabiwa mtu katika maisha ya kawaida wanafunzi pale ambapo anafaulu darasa la 12, si ndio? Kwa hivyo na sisi kumbe tutakapoanza mwezi wa kwanza mpaka tukafika mwezi huu tulionao, tuchukulie ni mwezi wa 11, basi tunaoingia mwezi wa Ramadhani tuseme ni mwezi wa 12, itakuwa maana yake tumeingia darasa la 12. Sasa ndani ya mwezi huo mmoja sisi tunatakiwa tupate uchamungu. Tunaelewana eh? Tunaelewana hivyo eh? Kwa maana hiyo sisi ufaulu wetu, sisi ukaribu wetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi thamani yetu kwa Allah itakuwa inaendelea kukamilika na kutathminiwa zaidi baada ya kuisha mwezi wa Ramadhani. Ndio la'allakum tattaquna, huenda mtakuwa wacha Mungu au ili muwe wacha Mungu. Kwa utasema mnafunga ili kwa ajili ya kuwa wacha Mungu ama mpate ucha Mungu, lakini baada ya kumalizika Ramadhani tunatakiwa tuwe wacha Mungu. Kwa hiyo lengo la Ramadhani basi ni kuwa wacha Mungu. Katika kufikia jambo hili la ucha Mungu lina nyanja nyingi, na jambo hili la ucha Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amelielezea mahala mwingi sana. Kila anapokwenda baadhi ya maeneo mengi Allah basi hurejeshea tena tattaqun, tattaqun. Sawa eh? Tunaona kwa kusema ya ayuhan nas taqu rabbakum, ya ayuhan nas ibudu rabbakum alladhi khalaqakum min nafs khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, si ndio? Bado Allah akarejea kwamba ili mtu awe vizuri afikie ucha Mungu, ndivyo eh? Ili afikie nini? Ucha Mungu. Na kule Allah akasema ya ayuhal nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira, ndio eh? Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, ndivyo eh? Inna Allaha kana alaikum raqiba. Kwa hivyo ipo pale katikati Allah akaiweka wattaqullaha, tumche Mwenyezi Mungu. Maana yake ndani ya mafanikio ya maisha ya mwanadamu, ndani ya mafanikio ya maisha ya mwanadamu katika maisha yake anayoishi duniani na yale ambayo ataishi ahera, basi lazima papatikane jambo zima la la uchamungu. Kwa hivyo Allah katuwekea chuo hiki cha Ramadhani ili tufikie hilo lengo la uchamungu. Ndugu zangu katika imani, tulikuwa tunazungumza hapa na Sheikh Ali akaniuliza, yawezekana hizi taarifa hazikuenea hata huko mitaani, lakini akasema hata jana niliweza kupeleka ujumbe katika misikiti kadhaa kwamba tutakuwa na kongamano la mwezi wa Ramadhani, lakini yale mahudhurio ya watu wazima ambao ndio hasa wana ule uchamungu kuelekea yanakuwa machache, lakini nyinyi ndiyo mnaoandaliwa zaidi kwa wachamungu baadaye. Nyinyi ndiyo mnaoandaliwa na nyinyi ndio mjue zaidi kwamba ili tufikie uchamungu basi kuna maandalizi. Katika mwezi wa Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea. Tuchukue maneno yaliyoshazungumzwa na wanazuoni waliotangulia kwamba Ramadhani ni al-imsaku, kujizuia anil mufturat, na mambo yote ambayo yanafunguza. Ili ufikie huo uchamungu, manake ujizuilie na yale mambo yote ambayo yanafunguza. Sheikh Ali aliyataja hapa kidogo. Mimi nachukua hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Imamu al-Bukhari alisimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, man lam yad'u qawla zura wal amala bihi wal jahila falaysa lillahi hajatan fi an yad'a ta'amuhu au ta'amahu wa sharabahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kwamba yule ambaye itakuwa hawezi kujizuia, hawezi kuacha maneno machafu na matendo yaliyokuwa si sahihi. Maneno machafu hawezi kuyaacha na matendo anayofanya sio sahihi, anafanya matendo mabaya na kwa ujinga ndani yake, ama saa nyingine watu wafanya kwa ujinga, saa nyingine kwa makusudi. Aljahil maana yake na ule ujinga wake alionao, ama saa nyingine kama tulivyo tunafanya kwa makusudi. Basi Mwenyezi Mungu haoni haja kwa mtu wa aina kama hii kuacha kula chakula chake na kinywaji chake. Hakuna haja ya kuchezea njaa kwa maana nyingine, kwa maana kwamba hafanikiwi, hapati chochote, ila atapata ile dhiki ya kuishi na njaa na kiu. Kwa maana hiyo, ili funga yetu ikubaliwe na ili tupate huo ucha Mungu, maana yake ni lazima kwanza ikubaliwe hii funga. Tunasema tukichukua mifano ambayo kwa nyinyi wanafunzi zaidi, ili mtihani wako ukubaliwe, maana yake uwe umefuata vigezo. Kama muda wa kuingia darasani, muda wa mtihani umepewa kabla ya nusu saa, maana yake uwemo kwenye darasa kabla ya nusu saa. Lakini ikiwa umetakiwa uandike nambari na vitu vingine, maana yake utimilize, si ndivyo? Ziepukane na zile hushi ambazo zitakupelekea watu wakutilie wasiwasi. Kwa hivyo zikikamilika hizo, maana yake umemshawishi yule makazi mwenye kusahihisha kwamba huu mtihani wangu ukubali. Kwa hivyo ndio maana yake karatasi yako itachukuliwa, ndio itaenda kutizama. Lakini kama ulitokezea na matatizo mwanzo na karatasi yako ikawekwa alama nyekundu, maana yake tayari wewe ushatiwa kwenye wasiwasi. Kwa hivyo nafunga ambapo itakuwa mtu hawezi kujizuilia na yale ambayo maneno machafu na matendo yaliyokuwa ya kijinga, basi Allah haoni haja ya mtu kama huyu kuacha kula chakula chake na kinywaji chake, kwa maana funga yake itakuwa haikubaliwi, si ndivyo? Kwa hivyo kama haikubaliwi funga yake, maana yake itakuwa kashinda na njaa tu. Kwa maana hiyo tunatakiwa tujizuilie na yale mambo ambayo yote yatatupelekea kutuharibia funga zetu. Tukifanya hivyo tutakuwa tunaelekea kwenye uchamungu, na baada ya kumalizika kwa Ramadhani tutakuwa tumepata uchamungu. Ndugu zangu katika imani, katika jambo hili ambalo maandalizi yake yanaendelea ndani ya mwezi huu, nitake kumalizia mimi kwa kusema hapo mbele kwenye mwezi 27 au 28 na 29, kwa kawaida ya uzoeshi wa watu, hiyo siku tatu hizo huzitumia kama siku za kujiandaa ama kufunga funga mizigo kwa ajili ya kuingia Ramadhani. Maana kuna lugha hutumika kama wanaenda kutengeneza mazingira, wanaita vunja jungu, eh? Si ndio? Maana yake ni kwamba mtu kafanya fanya uovu, kafanya fanya uovu, sasa anaenda kulimaliza lile jungu alafu alivunje. Maana yake ikiwa kuna kitu hajakimaliza katika uovu wake, akafanye siku mbili zile ili akiingia iwe ule uovu wake kauacha. Maana yake anaharibu kwanza. Tungesema kama watu wazima tungelisema kwamba anataka kwenda kujisaidia huyu mtu, eh? Lakini alichofanya kwanza, anaenda kutengeneza, anaenda kujisafisha kwanza, alafu ndo anaenda kufanya haja yake. Atakuwa msafi huyo mtu? Vijana, kaenda kujisafisha kwanza, alafu yake akaenda kufanya haja yake, atakuwa msafi? Sasa hili tendo hili ambalo watu wanalichukulia kama ni sehemu ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani haukaribishwi kwa maovu. Mwezi wa Ramadhani unakaribishwa kwa mambo mazuri, si ndivyo? Kama haya mambo mengine ni kujiandaa kusoma Qur'ani, ni kujiandaa kutafuta darasa za hapa na pale, na mambo mengine ni kujiandaa labda kuweka vyakula ambavyo vitakurahisishia muda mwingi upate kutumia nyumbani kama unajiweza kwa ajili ya kusoma Qur'ani na darasa. Kwa hivyo tusiwe tayari kuingizwa kwenye misingi kama hii. Waliokuwa hawazipendi nafsi zao na hawapendi nafsi zetu na sisi zisalimike, miezi siku kama hizo hapo tatu watapita na magari yao, watapita na nini yao. Kwa hivyo wanahitaji wafuasi wa kwenda maeneo ya pwani pwani kwenye fukwe, ili wakafanye uovu wao, mategemeo yao wao ndio mafanikio, lakini ndio hasara. Kwa hivyo sisi waumini hatutakiwi kwanza kupigia debe jambo hili la vunja jungu, pili kuingia kwenda kufanya matendo hayo, aidha kwa kwenda atukatembee tu au nini. Wewe ni kujiandaa kwa ajili ya Allah, ni kujiandaa kwa ajili ya funga yako na kujiandaa kwa ajili ya kutafuta darasa za hapa na pale. Ndugu zangu katika imani, niseme kwamba niliambiwa ndo kama mgeni ambaye nimepewa urasmi. Basi
Kongamano umelifungua.
kongamano hili tokea pale ambapo limeanza, basi inshallah naliendelee kwa lugha ambayo watu huitumia, niseme kwamba nimelifungua, lakini sio linaanza hapa, tokea lilipoanza mpaka limalizike inshallah. Basi nimelifungua inshallah, na Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee salama mpaka tumalize, na tukesha Allah tunaendelea kumuomba aturejeshe majumbani salama inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.